Bana, baada ya siku hii ya leo mambo kuwa ndivyo sivyo, Harmonize kumlipia Ibraah shilingi 100,000 katika ukurasa wake wa Instagram na akaweza kushare katika Insta story baadhi ya fedha ambazo amekuwa akimtumia Ibraah. Sasa Ibraah katika siku ya leo naye ni dakika 59 tu ameweza kuandika kwamba asante bro, asante bro, asante Boss Konde, nitajitahidi kwa uwezo wa Mungu na jitihada zangu, nina imani zitafanikiwa, maana imani yangu sikuzaliwa. Alitaka kumaanisha kwamba sikuzaliwa kushindwa, na ikiwa na maana kwamba yeye hatoshindwa kulipa EB moja, inamaanisha kwamba yawezekana Ibraah ana plani ya kutoka kweli kwenye lebo ya Konde Gang. Sasa watu wamekuja na kububujika katika swala zima la comment hapa, wanasema kwamba hivi Mr Black anasema Biggie katoa 100. Da, Mungu I say, huyu anamuita Blestila. Lakini pia Godfather Team anasema kwamba hivi kurudisha muamala mwisho siku ngapi? Pale 600 yangu inaniuma sana. Bongo Trend ya habari anasema kwamba nadhani kwa drama hizi inaweza ikawa kiki, na wengi hapa wameona kama vile hii ni kiki. Sasa kiki hiyo, wengine wanasema kabisa ni kiki, hii ni uhakika. Bongo Trend ya habari anasema kiki. Huyu anasema Hermani Haule anasema kwamba kiki mpaka uwachangishie wa Tanzania, kila mtu ana zake. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa, watu wamejaribu kusanuka kwenye jambo hili. Zoo Outfit anasema kwamba hivi kweli umefanya vizuri, kulipa ni vizuri zaidi, sio hata uko kwenye mziki. Huyu anajaribu tu kuandika kwamba kuna mambo ambayo labda kulipa ni vizuri zaidi. Rexy Amoni anasema kwamba ila hii nguvu ya kumrudisha Ibraah kutrendi ni nzuri sana, yani nguvu ya kumrudisha Ibraah abaki kwenye trendi. Lakini kwa hiyo kuna mmoja anaitwa JJ Quality anasema kwamba oya we, kuna namna kama vile mambo hayajakaa sawa hapa. Abigail Chams News anasema kuna kitu hapa. Hii hapa ni Abigail Chams News anasema kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa. Anasema kwamba na mimi nawaza hivyo pia kiki. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Harmonize amekifanya katika siku hii ya leo, watu wanadhani kwamba hili jambo ni kiki. Kwa hiyo Deborah Cute anasema ukifanya hivi watu wanaona kama vile kiki Ibraah. Ibraah amemtagi mara mbili. Bongo Trend ya habari anasema kwamba kiki, yani ameinsist ni mara ya pili. Wizi comedian anayekudai mbona anadai na anacheka, embu tumzurumu tu au. Kwa hiyo kuna namna kama vile huyu hapa anashawishi kwamba ani tumzurumu Harmonize na tutembee zetu. Kwa hiyo huyu anasema kwamba so sad, alafu nyie mnatuona okay, hapa mjaribu kutukana. Okay. Mwingine anasema kwamba kama ni kiki walai utarudisha 2000 yangu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanadai pia 2000 mbili zao, lakini pia watu wengine hapa wanasema kwamba kesi ishakuwa ngumu hii. Hii ni triki ya kumpromote Ibraah arudi tena kwenye trendi. Copy and paste, yani nyimbo ya copy and paste ndio unatakiwa upiganiwe hapa urudi katika mfumo. Mfumo wa Harmonize na mfumo wa Konde Gang kiujumla, unaonekana kwamba wanataka kumrudisha Ibraah katika mfumo. Pia wanamuita Nasra Q. Kiki hiyo kaa, mwingine anasema kaa hii kitu, yani mtu anakudai na anakuchekea. Ya, watu wamejaribu kushtuka mchongo, mchongo hujakaa vizuri. Lakini pia wanatuchezea, watu wanasema kwamba watu wanatuchezea, wanafanya kiki na pesa za watu. Kwa hiyo pia wanajaribu kufanya pia kiki, lakini pia wanapata pesa kupitia kiki hiyo. Lakini tumechanga, sidhani kama ni kiki. Kwa hiyo pia kuna vitu ambavyo watu wanajaribu pia kutetea. Kama watu wamechanga pia haiwezi kuwa kiki. Lakini pia mwingine anasema kwamba hivi sijaona, yani sijawahi kuona kitu cha namna hii. Check Insta story ya Mzee Konde ndio utagundua kama ni kiki. Kwa hiyo watu pia wanajaribu kuonyesha kwamba ili jambo linaloendelea lipo katika misili ambayo sio sahihi. Lakini pia huyo anamuita I6 Chakura anasema pambana bila kuchoka kaka Ibraah, wewe kesho uwasaidie wengine. Sidhani kama Ibraah atawasaidia wengine kwa staili hii ambayo yeye hapa hivi anatoka. Sasa hapa huyo anaitwa Kagaba GR anasema hivi, kulikuwa na msanii mmoja anaitwa Ibraah ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa mfalme wa muziki. Alikuwa akifanya kazi na lebo maarufu ya Konde Gang ambayo ilikuwa ni ya mtu mkubwa aliyeitwa Harmonize. Lakini kama ilivyo wasanii wengine, Ibraah aliishi na ndoto kubwa, lakini pia alijua kuwa mkataba wa kazi ni mzito. Alikuwa amechoka na mkataba huo. Alitaka kujiunga na lebo nyingine na akaenda kwa Harmonize kumwambia, nataka kuvunja mkataba wetu. Harmonize akiwa na macho ya kijanja alimwangalia Ibraah kwa makini. Alijua kwamba Ibraah ni kijana mzuri, lakini si rahisi kuachia mkataba huu bure. Alimjibu kwa kifupi lakini kwa ujasiri, Ibraah, Ili kuvunja mkataba huu itabidi ulipe bilioni 1. Ibraah alishtuka. Alikuwa akijua kuwa Harmonize alikuwa anajua yeye ni msanii, lakini alijua pia Harmonize alikuwa na staili ya kutunga. Akaanza kutafakari, bilioni 1 hii itakuwaje sasa? Lakini bila shaka Harmonize anajua anachokisema. Alijua ni lazima aende katika mchakato wa kuvunja mkataba. Alijua kuwa njia ingejaa changamoto, lakini mkono kwenye kifuko chake cha pesa akamwambia, muda umewadia, nitakuletea hiyo bilioni 1. Ibraah ndo akasema. Alipoenda kwa Harmonize kutoa kifuko chake cha fedha, Harmonize alicheka kwa sauti kubwa na kusema, Ibraah, siasa hizi za mkataba ni za ajabu sana. Sasa umeshatoa bilioni 1, lakini hakuna uhakika utapata nini. Na hiyo bilioni 1 ilikuwa ni nini? Ibraah alijua, alijikuta katika sehemu ya kuchekesha akiwa anashangaa, nilifanya nini? Hii si ilikuwa nia yangu. Nani alikuwa akijua hichi nilichokuwa nakifanya? Kwa hiyo huyu Kagaba Jiara anasema kwamba ni story ya kutunga tu, kwamba wanajaribu kutungia story ambayo itakuwa inatuvutia katika macho yetu. Lakini pia wengine katika siku hii ya leo wanasema kwamba kina Harmonize pamoja na Ibraah wote ni wajinga. Mnaona Watanzania kama vile makalio yenu kudadeki. Akasema kwamba mwingine anasema kwamba itafika tu homeboy. Kiki za kishamba sana. Hizi wa Makonde bana. Mwanangu huyu anataka kumnunulia Kajala gari kali tena sena tena kwa makini. Sasa chinga, si ubaki tu Konde Gang kama huwezi kulipa. Watu pia wanajaribu kumwambia kwamba Ibraah ni vema zaidi akabaki Konde Gang kama hawezi kulipa pesa hiyo. Only God can make you stronger on this. Kwa hiyo kuna watu pia ambao wako upande wa Ibraah, lakini pia kuna watu ambao wanajaribu kushtuka. Michezo hiyo. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.